Nipo na dada yangu hapa. Dada, habari yako? Majina mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Rose Christopher.
Rose Christopher. Sawa, kuna swali nataka nikuulize, tusaidiane. Mwanamke anaruhusiwa kumtongoza mwanaume?
Anaruhusiwa,
Kwa nini?
yeye ni binadamu na ana hisia kama mwanaume jinsi alivyo.
Wewe ulishawahi kumtongozaje mwanaume?
Hapana,
Kwa nini?
sijawahi tu.
So mwanamke akimtongoza mwanaume anakuwa kama anajidhalilisha kwa sababu sio sheria zake.
Yaani kwa uelewa wangu unaambiwa, yani sisi wanawake kumtongoza mwanaume wanasema sio rahisi, kwa sababu yani tumejiwekea ile kwamba mwanamke akimtongoza mwanaume anaonekana malaya, lakini mimi ninavyoona mwanamke pia ana haki ya kumtongoza mwanaume kwa sababu anakuwa akampenda, lakini wanasema mwanamke asubiri kupendwa, sio kumpenda.
Mwanaume.
Na mwanaume ndio mwenye haki ya kumpenda mwanamke na kumtongoza. Watu wengi ndio wanaamini
Lakini sasa na sisi tuna hisia.
ndio, tuna hisia na tuna haki ya kumwambia mtu kama unampenda, unampata kaka, sababu mimi nimekupenda. Yeah, tuna haki.
Lakini kumpenda huko iwe na nia ya kuolewa naye, sio tu kwenda kufanya vitu vingine, si ndio?
Ehe, na kama umempenda sasa na ikatokea labda umemwambia, unamwangalia kwa mtazamo wake yeye, je, atakupokea? Na kama atakupokea, je, atakuwa na malengo gani na wewe? Sio tu umempenda mwanaume, umemtongoza, amekubali, kumbe mwenzio kakubaliana na mbona yeye ni kicheche, kwa sababu umemfuata, umemtongoza, mwisho wa siku anakuchezea.
Kwa hiyo kifupi, katika utongozaji wao pia wanawake wawe makini.
Ya, wawe makini, wawe makini kama wanaume, kwa mfano mwanaume anakuwa makini, huyu mwanamke nimempenda, namfuata namtongoza, lakini anakuwa mwingine amempenda huyo mwanamke, yani anamhitaji, ana malengo naye ya kumuoa, afanye naye maisha. Kwa hiyo hata mwanamke naye kama ikitokea kaamua kufanya hicho kitu, awe makini na muangalie mtazamo wa yule mwanaume, je, ukoje?
Nakushukuru sana na umetoa maelezo vizuri, wanawake wenzako wamekusikiliza, watazamaji wa Sheikh Katoto TV wamekusikiliza, watafanyia kazi maoni yako. Nashukuru sana. Bado nipo jamani Kiponza, bado nipo mtaa kwa mtaa, pamekuta kakaangu. Kaka, habari yako?
Salama kabisa za kwako.
Salama mzima.
Mzima kabisa, namshukuru Mungu.
Mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Sijui mwenzangu majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Abdulaziz Kolong'ani, ni mkazi wa hapa Kiponza, katika kata hii ya Chamazi, wilaya ya Temeke.
Nashukuru sana Bwana Emmanuel. Bwana Emmanuel, kuna swali nataka nikuulize. Hivi mwanamke anaruhusiwa kumtongoza mwanaume?
Ni mada nzuri kwamba kwa kusikiza tu kichwa cha habari kinajieleza. Kwangu mimi naona ni sahihi, ipo sawa, kwa sababu binadamu wote wana hisia na lakini ni imani ambazo zimetengenezwa tu kwenye tuseme kwenye jamii zetu ndo zinafanya kwamba mwanamke apatiwe kwamba kuna vitu fulani, kama mnakumbuka, kuna vitu fulani ambavyo hatakiwi kuvifanya na vitu vingine ambavyo anatakiwa kuvifanya. Ni imani ambazo tumekuwa nazo, tumezikuta, ni mfumo ambao tumekuta, lakini unaona kwa wenzetu kule ni jambo la kawaida wanaona, lakini kwetu huku kutokana na zile mfumo baba imetengeneza mpaka watu wakaona kwamba mwanaume ndio kila kitu kwenye jamii. Kwa hiyo mwanaume ndo anaweza kufanya kitu fulani, lakini mwanamke hawezi. Na ukija kwenye hasa swala hili la mahusiano, kwa hiyo imeshatengenezwa kwamba mwanaume ndo anatakiwa amtongoze mwanamke, lakini mwanamke yeye anatakiwa akubali au akatae. Kwa hiyo anaweza akakubali nani alivyoambiwa, alivyotongozwa na mwanaume au akatae. Lakini siku zote huwa ni hasara gani ambayo inakuja? Ni kwamba hasara gani? Hasara yake ni kwamba unakuta mwanamke ana nani zile feelings zake naye, lakini anaogopa kwa sababu jamii inayomzunguka hawaamini kile kitu fulani. Mimi naona ni sahihi kwamba kwa sababu wote tuna hisia na wote ni kwa sababu unaona kama nchi yetu sasa hivi inapoongozwa inaongozwa kwamba Wote ni haki sawa. Kwa hiyo naona ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mwanamke alikuwa akifanya lakini sasa hivi anavifanya. Sasa tuangalie hata kwenye serikali. Sasa hivi kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana mwanamke kuongoza. Lakini sasa hivi kuna viongozi wengi. Wakina Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapo viongozi wengi Stergomena Tax, watu wote wanaongoza. Yaani naona sasa hivi Tanzania kidogo tumeanza kuachia zile mifumo mama, tumeenda kwenye usasa. Ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini kitu ambacho kinawezekana kwa vipi? Kwa kuamini kwamba ni vitu vyote mwanamke anaweza akafanya majukumu ambayo mwanamke anaweza akafanya na majukumu ambayo mwanaume anaweza akafanya. Kwa hiyo ni vitu vyote vinawezekana.
Kwa ile fikira ya kusema kwamba mwanamke yani haruhusiwi kumwambia mwanamume anampenda, kwamba huo ni mfumo ambao kila mtu anakuwa anaufikiria kwamba sio mfumo mzuri, kwa sababu kila mtu pia na mwanamke kwa moyo na yeye anaruhusiwa kufanya, ni bora ajaribu aone kwamba inawezekana, lakini sio kwamba amchukulie vibaya.
Ya, mimi naamini hivyo kwamba ni kama na imeenda kuvunja mioyo za nani kwa wanawake wengi, kwa sababu ile mwanamke akija kumwambia mwanamke kwamba akimwambia mwanaume kwamba mimi nakupenda, huwa sana sana siku hizi tunatumia msemo kwamba nimekuelewa. Kwa hiyo wanaume wengi wanashangaa sana, yani mpaka wanakuja kubadilisha ile mbinu, wanakuja wanasema kwamba kumbe huyu mwanamke ni muuni, ni malaya, unaona? Kwa sababu ya nini? Amemtamkia mwanaume vitu fulani, lakini ni jambo la kawaida tu. Mimi nilikuwa naomba tu jamii iachilie vile vitu ambavyo mambo ya nyuma, waviachilie vitu ambavyo waone kwamba mwanamke naye ana haki sawa kama mwanaume.
Sawa, haina shida. Wape ushauri basi watu ambao wanakuwa na fikira mbaya kama hizo.
Watu ushauri ni kwamba nani kwamba sasa hivi ushauri wangu wa kwanza ni vizuri, kwanza ni wapongeze nyinyi kwa hiki kitu ambacho mnapita kuna nani kuchukua na kuangalia kwamba vitu gani ambavyo vinatakiwa na vitu gani ambavyo havitakiwi. Cha kwanza kwamba niwapongeze kabisa nyinyi kwamba hiki mnachokifanya na faida yake mtaziona mbele, kwa sababu watu watakuwa wanaangalia nini ambacho mtu anazungumzia kuhusu hiki kitu, watu wanajifunza kuhusiana na haya mambo. Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba watu waelimishwe. Watu wakishaelimishwa kwamba ni vitu gani ambavyo vinaongezeka, kwamba kuna kitu fulani nisha kuliona kwamba kuna mwanamke baada ya kwenda kumwambia nani mwanaume kwamba mimi nakupenda, na vile wakaja mpaka wakawa kumzalisha kwamba huyu ni malaya, amekuwa hivi hivi, mpaka ile jamii hapa nyumbani yao ikawa inakuwa kama inamtenga yeye, inamnyanyapaa kwamba huyu mwanamke ameenda kinyume na utaratibu wa pale jamii, kwamba imeonekana kwamba ni mtu ambaye yani amevunja miko ya pale nyumbani, kama kwenda kumtongoza mwanaume kwamba kwa pale jamii yao wanachukulia kama ni laana kubwa. Kwa hiyo yule mdada alichofanya ni kwamba akaenda akajinyonga, unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapelekea madhara kama hayo. Kwa hiyo watu waelimishwe tu.
Akaona kama kadhalilika yani.
Ya, na kitu kingine ni kwamba vyombo vya habari na tuseme redio, TV, vijue kwamba ni jinsi gani ya kuweza kufikisha ujumbe kama huu kwenye jamii. Kwa hiyo ni vitu kama hivi, watu wakielimishwa kuhusiana na mambo haya, najua mambo yatakuwepo. Kwamba ni muweze kutembelea sana maeneo ya afya ya vijijini, na yangu kwa watu kama nyie, kwamba sasa tunaona mjini kidogo wanapata elimu, kuna watu wanaangalia, lakini kwa sehemu zile za vijijini kwa inakuwa ni ngumu sana elimu kama ikifika. Lakini kama mkipata wasaa mzuri mkawa mnawatembelea wale watu, itakuwa imeleta nani motivate ya kuweza kuwainua, kwenda kuwatolea ile mifumo duni.
Bwana Emmanuel, mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Uko Mbande mtaa Jengauza.
Asante sana.
Kaka, habari yako?
Salamu hali vipi?
Safi. Mimi naitwa Asnati, natokea Sheikh Katoto TV. Mwenzangu unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Muhammad ibn Hashim kutokea hapa Mbande, mtaa Jengauza.
Bwana Hashim. Bwana Hashim, kuna swali nataka nikuulize. Watanzania kwanza tusaidiane kujibu hili swali. Mwanamke anaruhusiwa kumtongoza mwanaume?
Kiuhalisia kwa hali ya sasa hivi au kwa hali ya utamaduni wa kitokea zamani, tuseme tu kiufupi inasui. Inasui kwa sababu tukiangalia, tukianza kufuatilia hata visa vya manabii tokea mwanzo, mwanamke alikuwa ni rahisi sana kumtongoza mwanaume, ni kawaida, imekuwa kawaida, na mpaka sasa hiyo utamaduni bado inaendelea, mwanamke anamtongoza mwanaume, lakini isiyo kwa ubaya, kama kwa halali kabisa kwamba amemridhia kabisa, isionekane kwamba anamtongoza kwa maslahi, ila kama anamtongoza kutokana na upendo wake moja kwa moja, hii inasui tu. Inasui tena ni sunna.
Haya. Maslahi ya vipi?
Tukizungumzia maslahi, maslahi ni kama tuseme labda kipato fulani hivi, au labda kutokana na uasilia fulani ambayo umaarufu ambayo anayo yeye mwenyewe. Kwa hiyo unamfuata kutokana na ule umaarufu wake au uhalisia wa mali zake ambazo anazo. Kwa hiyo ukimfuata kwa vile inaonekana kwamba pale hujampenda, ila umempenda kwa sababu kutokana na ile mali zake. Ila ni inaswi tu,
Kwa hiyo Bwana Hashim unamaanisha kwamba mwanamke kumpata mwanaume kwamba mimi nakupenda ni kawaida, sio kitu cha kushangaza jamii.
sio cha ajabu. Sio cha ajabu kwa sababu hata kama ndo anafuata sasa hivi kwenda kumuelekeza mtu kwamba bana mimi nakupenda, yeye sio kama ndo anaanza. Wapo ambao wameanza tokea mwanzo na mpaka sasa hivi tunaona bado anaendelea na mahusiano yao yanadumu. Ni kawaida sana. Ni kawaida kwa sababu upendo ni kila mtu anayo. Binadamu yoyote ana upendo na binadamu yoyote ana matamanio. Kwa hiyo yoyote ambaye anamwanza kumpata matamanio kama mwanaume au ni mwanamke, inasui tu vizuri kumuelekeza uhalisia kwamba bana mimi 1 2 3 inafaa tu.
Kwa hiyo wanawake wasiwe na hofu, wasijiogope, na jamii inabidi ichukulie hiki kitu ni kawaida tu.
Yaani uhalisia ndio uko hivyo, yani kwamba yani ni kawaida kabisa, yani jamii ichukulie tu kawaida. Ichukulie tu kawaida. Japo kwa sasa hivi tunaona kwamba ni swala la ajabu, lakini sio ajabu kwa sababu haijaanza leo wala jana. Hiyo ipo tokea enzi na maenzi.
Haya, nashukuru sana Bwana Hashim.
Okay, sawa, na mimi nashukuru.
Jamani, mmemsikia Bwana Hashim anasema jamani, mwanamke akiwa na matamanio anaruhusiwa na yeye pia na maamuzi ya kumfuata mwanaume na kumwambia bwana, mimi nakuhitaji.